Jaji Lubuva amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wamiliki wa vyombo vya habari, ambapo amesema uchaguzi wa mwaka huu utakuwa huru na wa haki, kwani matokeo yote yatabandikwa katika vituo vya kupigia kura hadi ya urais, tofauti na miaka mingine ambapo matokeo ya urais yalikuwa hayabandikwi vituoni.
Umekamilika, kwa maana kwamba uandikishaji umekamilika. Daftari sasa hivi tuko katika hali ya kuchapisha daftari la mwisho, voters register. Ndio hilo tupo katika hali ya kuchapisha ya mwisho baada ya ile display, yani lile la kuonyesha la awali tulilo, baada ya kutembea mikoa yote na kuandikisha, sasa tuko katika hali ya kuchapisha lile la mwisho. Baadhi ya mikoa, kwa mfano mikoa mingine, tangu nadhani wiki hii tutaanza kupeleka ile final copy ya daftari. Kwa hiyo waandishi wa habari, wamiliki wa vyombo vya habari, hiyo ni hatua moja. Baada ya hapo tumeanza yale ya kawaida. Kwa mfano vifaa, karibu vifaa vingi vyote vimekamilika.
Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari MOAT Dr. Reginald Mengi amesema kuna umuhimu wa tume hiyo kuboresha utoaji wa elimu kwa mpiga kura kwa kuchapisha habari nyingi kwa lugha rahisi na kuitaka tume kukemea uvunjifu wa maadili unaofanywa na wanasiasa.
Nadhani pale maadili yamevunjwa na fulani ama chama fulani, ukemeaji uwepo na ujulikane. Itawapa wananchi imani kwamba kuna mtu, kuna chombo kinachohakikisha kwamba maadili yanafuatwa. Ningechukua mifano ya yanayotokea sasa. Kwanza, chuki. Maandishi na maneno ambayo yana sura ya chuki, yana sura ya matusi, yana sura ya uongo. Tunapoacha kukemea haya, nadhani kwa njia moja ama nyingine, mwenyekiti, wananchi wanaambukizwa hayo maovu. Pale ambako kuna uvunjifu wa maadili na wananchi hawasikii mtu yoyote akikemea, awe kiongozi wa nchi, awe mwenyekiti ama iwe tume ya uchaguzi, hapo hapo mwananchi wa kawaida atasema, angalia, hata tume haikukemea.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa uchaguzi Bwana Emmanuel Kawishe amesema vyombo vya habari vitaruhusiwa kurusha matokeo urais moja kwa moja na kuongeza kuwa kampeni za uchaguzi katika majimbo na kata zilizoahirishwa zitaanza Oktoba 13 mwaka huu, lakini Oktoba 25 na 26 zitasitishwa kwa ajili ya kupisha zoezi la kupiga kura na kuhesabu kura.
Na sasa hivi processing of the data unaendelea na madaftari yanaendelea kuandaliwa. Mpaka sasa mikoa kama minne madaftari yake yanaendelea kukamilishwa, ikiwepo Kagera, Mwanza, Mara na Kigoma, na yataendelea kupelekwa katika mikoa husika.
Mkurugenzi utangazaji TCRA Bwana Habi Gunze, mbali na kuvipongeza vyombo vya habari hasa luninga na redio kwa kufuata kanuni za uchaguzi, ametaka NEC kuweka bayana kituo maalum cha kutolea matokeo ya kura, kwani vyombo vya habari haviwezi kufika kila kituo.
Nitoe taarifa kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli niwashukuru sana vyombo vya habari, wamefanya kazi nzuri sana kwa kutumia hizo kanuni, wamefanya kazi nzuri sana. Kuna hitilafu hapa na pale, lakini hiyo ni kwa sababu tu ya waandishi wa habari au utangazaji wenyewe nchi hii ulivyo.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.